Karibu sana katika channel yetu ya Swahili World. Please usisahau ku-subscribe na kubofya kengele itayotokea kulia kwako. Asante.
Fahamu historia kuihusu Coca-Cola. Je, unajua kinywaji maarufu zaidi duniani kilianzaje? Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni ku-subscribe channel yetu ya Swahili World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende Atlanta, Georgia, nchini Marekani. Coca-Cola ilianzishwa mwaka 1886 na mfamasia John Stith Pemberton huko Atlanta, Georgia, Marekani. Pemberton alikuwa anatafuta dawa ya kupunguza maumivu na uchovu baada ya kupata majeraha kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Marekani. Aliunda kinywaji kilichokuwa na mchanganyiko wa majani ya koka na kokwa za kola na kukiita Coca-Cola, jina ambalo lilitolewa na mshirika wake wa biashara Frank M. Robinson, ambaye pia aliunda nembo ya kipekee ya Coca-Cola. Awali, Coca-Cola ilikuwa inauzwa kama dawa ya kuchangamsha mwili katika maduka ya dawa huko Atlanta kwa senti 5 tu kwa glasi. Ingawa mwanzoni haikuvutia sana, kinywaji hiki kilipata umaarufu haraka kutokana na ladha yake ya kipekee. Baada ya Pemberton kufariki mwaka 1888, Asa Griggs Candler alinunua haki zote za Coca-Cola na akaanza mkakati wa kutangaza kinywaji hiki kitaifa. Asa Candler alihamasisha kukua kwa biashara ya Coca-Cola na kuifanya kuwa chapa ya kimataifa kupitia matangazo makubwa na mikakati ya usambazaji. Hatimaye kampuni ya Coca-Cola ikawa miongoni mwa bidhaa maarufu zaidi duniani na hadi leo inabaki kuwa moja ya chapa kubwa na zenye mafanikio zaidi kwenye sekta ya vinywaji. Kwa kumalizia, hii ni hadithi ya kuonyesha kuwa hata wazo dogo linaweza kuwa mafanikio makubwa ikiwa litatunzwa vyema. Coca-Cola ni somo la uthubutu na kujenga chapa imara. Jiunge kwenye group letu la Telegram la Swahili World kwa shilingi 1000 tu kwa mwezi. Utapata fursa ya kuchagua ni video gani ifuate na iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau ku-subscribe channel yetu ya Swahili World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.